Anakuta mpenzi wake hayupo, anaamua kumpigia simu, kumbe simu yenyewe kaiacha kwenye kochi. Cynthia akawa amefika kwa Mshua Chief AD na Mshua akamwambia akae, lakini Cynthia akamwambia kuwa mkuu, najua unachotaka na siwezi kukupa. Mshua akamwambia kwa nini sasa umekuja? Cynthia akamwambia ni tumaini langu kwamba utaguswa na utaweza kutusaidia. Mshua akamwambia bahati mbaya sina huo moyo, mimi ni mfanyabiashara na kwenye biashara hakuna kinachokwenda bure. Cynthia akakataa, hapana, siwezi, siwezi kabisa. Mzee akamwambia unafikiri kuwa unampenda mwanaume wako? Tutamlipa pesa zote alizogharamia kwa ajili yako. Mzimu wa mke wake ukatokea na kumwambia dada asikubali ombi lake. Sasa ubani kwamba Mshua pekee ndio anayemsikia na kumuona. So Cynthia akakataa. Ule mzimu ukafurahi sana na Mshua akamuuliza sasa unasubiri nini mpaka sasa hivi? Mzimu ukawa unamwambia usiwe mjinga, utakuja kujutia. So Cynthia akaamua kuondoka huku mzimu ukicheka sana. Lakini Cynthia anafika mlangoni, anabadili maamuzi na kukubali kufanya mapenzi na Mshua.